Wameingia State House, maimamu, na bado nangojea. Najua kina mama tuko hapo, ma single mother tuko hapo, ma widows tuko hapo, vijana watakuwa hapo. Kwani wataweza? Wakati nyinyi mnapiga mbembe mbembe yenu, mnateta, William uko katika draft, anapanga Kenya, anaipanga vipi kwa miradi, anapanga Kenya 2027, kura tutapiga vipi? Na wewe ambaye kila saa unafikiria you will incite Kenyans to bring violence in this country, you are a daydreamer. Unaota ndoto tasa, ndoto ambayo haitazaa. Kenya is peaceful, it is very stable. We are going to campaign, we are going to vote come 2027, na tayari imeshajulikana. Dalili ya mvua ni mawingu jamani, nyota njema huonekana alfajiri. Nipatie tutam ya William Samoei Ruto, tutam ya William Samoei Ruto. My contribution ni 100,000 kusindikiza spika na ndugu yangu Gonzirai. Asanteni sana, nawapenda nyote.
Thank you. Haya, tutulie kidogo, tutulie kidogo, tunaendelea. Nafikiri nilikuwa nimetangulia kusema kwamba leo sina usemi. Kwa hivyo nafasi yangu nimempatia Mishi, amezungumza kwa niaba ya mjumbe wenu na yeye mwenyewe. Nimuite seneta kutoka kule Rift Valley, Mheshimiwa Mandago, ambaye aliwahi kufanya kazi na Mheshimiwa Mvurya. Karibu sana seneta, utupe ya kule juu. Asante sana.
Mheshimiwa Spika wetu, Mheshimiwa Waziri Mvurya, Mheshimiwa Gavana wetu, Mheshimiwa mbunge wa hapa Konzirai, viongozi, waheshimiwa MCAs, mwalimu mkuu, wazazi na wanafunzi, hamjambo? Hamjambo tena. Basi kwanza kabisa mimi nimefurahi kufika hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu Mheshimiwa Konzirai. Hapa tumekuja kwa sababu ya masomo. Na mimi nimefurahi kwa sababu Mheshimiwa Mishi Mboko amewaambia umuhimu wa masomo. Mimi nataka kuwasihi watu wa hapa Kinango na Kwale. Kwale hii itabadilishwa kupitia maendeleo na masomo. Na ndio maana tunawaambia kama wazazi, fanyeni bidii, fedha yenu, mali yenu, egeza kwenye masomo ya watoto wenu. Mukitaka Kwale watoto wenu wafike kwa meza ya usimamizi wa taifa la Kenya, wasomesheni watoto wenu ili washiriki kwa mipango ya Kenya hii. Ndiyo maana leo hii tuko na Mheshimiwa Waziri Mvurya. Kwa kupitia masomo, sasa yeye anaketi katika baraza la mawaziri. Na si mawaziri si watu milioni 10, si watu 100, ni watu 22 tu Kenya mzima. Na kwa hiyo meza Mvurya anaketi pale. Kwa hiyo meza Joho anaketi pale. Ndio maana tunasema tuweke bidii kwa mambo ya masomo. Kama wazazi tutilie maanani kuhakikisha watoto wetu wamesoma. Shule zikifungwa, wazazi tafadhali wajibika, kaa karibu na watoto wako. Kuna tabia sasa siku hizi imefikia, unapata shule imefungwa, mtoto anatoka nyumbani, anamaliza siku tatu nne, wewe mama muulize ameenda wapi, wewe baba uulize kijana ulikuwa umeenda wapi siku tatu, hujarudi nyumbani, humuoni hapo katika boma. Hiyo lazima tubadilishe, sisi wazazi tuwajibike. Ndio maana ukiona kwa mashule zingine nidhamu inadhoofika ni kwa sababu wazazi pia hawajawajibika. Na mnajua sisi kama wazazi tulifunga mikono walimu kwa mambo ya discipline. Tuliambia walimu hawa hawezi shika kiboko wakachapa mtoto wako. Sasa wewe nyorosha mtoto wako nyumbani. Akienda shule akuwe ni mtu ameshika nidhamu, anaenda kusoma. Kwa sababu tuliondoa uwezo kwa walimu. Lakini kama mnataka kurudisha pia tunaweza fanya public participation, turudishe hiyo uwezo ikuwe kwa walimu na wazazi. Lakini ya muhimu wazazi tuwajibike, tuhakikishe mambo ya watoto yetu na mambo ya masomo inasonga mbele. Tuko pamoja watu ya Moyeni? Tuko pamoja? Hapo kwa shule. Tunataka shule zetu ziweze kwenda mbele. Ya pili, mimi nataka kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya. Hapa Kinango na hapa katika Kwale kuna miradi mengi ambayo serikali imefanya. Kuna barabara yenu ya Kwale Kinango inaendelea. Kilomita 23 tayari kilomita 8 lami ishawekwa. Kuna ile damu ya maji ya Mwache, damu hiyo inaendelea. Mambo ya stima inaendelea. Na nimesikia mbunge wenu amesema connectivity ya stima inaendelea lakini bado iko chini kidogo.
Mimi kama senator nitashirikiana na mbunge wenu, na mimi najua rais alikutana na viongozi wa pwani na wakasema wataongeza idadi ya mambo ya stima katika Kwale hii na katika kaunti yote hapa pwani, ile pia nyinyi mupate stima nyumbani, stima ya taa na pia stima ya kufanya kazi zingine kama mambo ya welding na mambo ya biashara na mambo mengine. Soko yenyu ya Kinango inaendelea, imefika 50%. Kule TTI katika kule Samburu sub county mmejengewa manyumba ya watoto kuishi wakisoma. Na mimi nataka kusema hii nikiwa hapa Kwale, wanafunzi wote hawatafuzu kwenda kwenye vyuo vikuu. Kuna vyuo vya taaluma TTI ambazo mumejengewa kila sehemu. Mimi nawasihi wazazi kupitia program ya serikali ya TVET na TTI ambaye serikali inagharamia mambo ya masomo ya watoto wa TTI. Tafadhali, kama we ni mzazi uko na mtoto alimaliza form 4, alipata D, alipata D+, huyo mtoto asikae nyumbani, ajiunge na chuo cha TTI, apate taaluma, aweze kufanya biashara kama amejisimamia, ama awe na uwezo wa kuajiriwa nafasi za kazi zikipatikana. Kwa hivyo watu wa Kwale, hakuna mtoto yeyote ule ambaye tunasema hawezi faulu kwa maisha. Au ameenda kwenye university, akikosa kwenda university, kuna vyuo vya taaluma TTIs ambazo zimejengwa taifa mzima. Na mimi nawaomba vijana, kama unataka kwenda TTI hapa Samburu, wewe kuja huko kwetu Eldoret, tuko na Eldoret National Polytechnic, tuko na Rift Valley Institute of Technology. Wewe tembea huko pia, kwa sababu pia huko ni Kenya, vile pwani ni Kenya. Tembea Kenya ujue, si lazima usomee tu hapa Kwale peke yake. Ukiona unataka kwenda TTI ya Samburu, enda ya huko Taita Taveta, ama enda ya Kiambu, ama enda huko ya Meru. Lakini ya muhimu tupate taaluma, ndio watoto wetu wapate kupata nafasi. Ya tatu, mimi nataka kuambia kama wananchi wa hapa, serikali ya William Ruto kwa mambo ya afya. Mimi katika bunge la Seneti, mimi ndio mwenyekiti ya kamati ya afya. Na mimi nataka kuambia wananchi hapa, kupitia ile mfumo wa SHA ambaye serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kila Mkenya anapata afya kwa gharama ya chini na kwa karibu, kushirikiana na serikali za kaunti, hospitali za kaunti na hospitali za rufaa. Katika hiyo mfumo, mimi nataka kuambia rais hivi majuzi aliagiza waziri wake. Tunajua katika taifa la Kenya kuna magonjwa ambayo yamekithiri na imekuwa gharama kubwa sana kwa mambo ya matibabu, kama ugonjwa wa saratani, kansa. Serikali ilikuwa inafidia 400,000 kwa mgonjwa, lakini sasa rais amesema kila mgonjwa ambaye kwa bahati mbaya anapatikana ako na kansa, serikali itafidia 800,000 kwa kila mgonjwa, kuondoa hiyo gharama kwa wananchi wa Kenya. Ya pili, kina mama. Wamama wengi wameuliza miaka 2-3 walikuwa wanasikia, oh, tulikuwa na mambo ya Linda Mama. Tuko na habari njema kupitia Mheshimiwa Rais William Ruto. Kila mama akienda kujifungua kwa hospitali yeyote ile, iwe ya serikali ya kaunti, iwe ya kibinafsi, iwe ya kiumishonari, serikali kupitia SHA italipa shilingi 10,000 gharama ya mama kujifungua hospitali. Hakuna mama analipa gharama yoyote. Na kama kwa bahati mbaya mama anahitajika kufanyiwa ile upasuaji ambayo mnaita cesarean section, kupitia SHA serikali inalipa hiyo gharama shilingi 30,000. Lakini mimi nataka kutoa onyo kwa wafanyikazi wa afya, tusitafute pesa tukaanza kufanyia wamama upasuaji wakati wanaenda kuzaa kama hawahitaji upasuaji. Wacha wamama wafanye normal delivery kama wanaweza, lakini kama kuna changamoto ya kiafya wafanyiwe CS ambaye inalipwa na serikali 30,000 per mother. Jana ama ilikuwa juzi, rais alizindua emergency services, huduma wa haraka. Tunajua kuna wananchi wengi kwa bahati mbaya wanaweza pata ajali barabarani, ama mtu anaweza kuwa mgonjwa zaidi hata akiwa nyumbani, na usafirishaji ya huo mgonjwa kufika kwa hospitali ambayo iko karibu imekuwa gharama kwa wananchi kupitia kwa ambulance ambazo ziko. Sasa kuanzia juzi, rais alizindua emergency medical services ya ambulance. Mwananchi yeyote akipata taabu yeyote ya emergency, kama ni accident, kama ni nini, utakuwa unapiga simu tu kwa 922 Na tafadhali uandike hiyo mahali, hata nyumbani andika kwa ukuta. 922. Ni ngapi? 922. Ukipiga hiyo 922, hiyo ndio mahali unapiga kuitisha msaada ya ambulance. Na serikali ya Kenya kupitia kwa hiyo emergency fund italipia gharama yoyote ambaye mgonjwa anahitaji kwa masaa 24 ya hiyo emergency. Na hakuna hospitali Kenya sasa ambaye itaruhusiwa kurudisha mgonjwa ama kukataa kutibu mgonjwa yoyote ambaye ako na emergency, mradi amefikishwa kwa hiyo hospitali, kwa sababu serikali itagharamia the first 24 hours, ndio mwananchi yote akipata tabu aweze kutibiwa. Tumepoteza wananchi wengi kwa kupitia kwa mambo ya emergency, lakini sasa kupitia hiyo mpango serikali imeweka, hakuna mwananchi atapoteza maisha kwa kukosa mambo ya ambulance. Na ndio tunaomba sasa governor wetu hapa Kwale, Mheshimiwa Achani, unajua pia hiyo ni revenue, kwa sababu ambulance ikienda safari moja serikali inalipa 4500. Sasa wewe ongeza ambulance, revenue ya Kwale ikuje, mambo ya hospitali isonge mbele, kila hospitali, kila ward, tuseme kila ward ikuwe na at least an ambulance, alafu hao wananchi wafaidike. Tuko pamoja watu ya hapa Kinango? Tuko pamoja? Rais anafanya kazi ama hafanyi? Ya mwisho, mimi nataka kuwaomba kama watu wa Pwani, sisi wa Kenya Kwanza tumeungana na kina Mishi Mboko, watu ya ODM, tuko kwa broad based. Na hii broad based tumesema kila Mkenya akaribie pale, awe mmoja wa wale wanafanya uamuzi. Hakuna haja ya kuwa na mambo ya migawanyiko katika taifa la Kenya kwa mambo ya siasa. Na hakuna Mkenya mmoja atasema yeye akili yake peke yake inatosha kuendesha mambo ya Kenya. Ndio maana rais juzi alizindua Vision 2060 na akasema Wakenya wote njooni tuzungumze, tupange mipango ya Kenya kwenda mbele kwa miaka ambazo zinakuja. Matatizo ambayo tumekuwa nazo Kenya hii ni ya kuwa rais mmoja akifika anafanya miradi, zamu yake ikiisha, hizo miradi zinaachwa hazikamilishwi. Kwa mara ya kwanza Rais William Ruto ndio amekuja akaendelesha miradi zote Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa ameanzisha na hazijakamilika. Kule Mount Kenya ambayo tunaimbiwa kila saa, mnajua kulikuwa na miradi ya Mau Mau Roads na nini zilikuwa zimekwama zote. Lakini Rais William Ruto hajajali mambo ya siasa, amehakikisha hizo barabara zinaendelea. Barabara zote zilikuwa zimekwama, zimekwamuliwa sehemu zote za Kenya. Sisi tunataka kuambia wale watu wa upinzani, kama mnataka kufanya siasa, fanyeni siasa ya kupeleka Kenya mbele. Eleza Wakenya ni nini mtafanya. Kama sera zenu ni kusema tutasimamisha housing, tutasimamisha SHA, tutasimamisha ile, ni nini basi mtaendelesha? Mlisikia hata mmoja ambaye anasema anataka kuwania rais, shida yake kubwa ni kuwa ile affordable housing zimejengwa ghorofa 10, 12, ati kuku haiwezi panda. Na nikampatia tu ushauri rais wa karibu, kwenda tengeneza ngazi ya mbao, weka hapo kwa dirisha, kuku itapanda ifike ghorofa ya 12. Kama hiyo ndio shida yako kubwa, tumemaliza. Wachana na William Ruto aendeshe serikali, aendeshe hii Kenya iende mbele. Tunakubaliana watu ya hapa Kinango? Tuko pamoja? William Ruto mtampatia two term? Mnampatia two term? Na hapa kwenu sasa ni mambo ni broad based UDA. Tunasonga mbele. Hapa Kwale, hapa Pwani, mumesikia. Muko na kura nyingi, tatizo lenu hamupigi kura. Na sasa imefika mahali lazima muhakikishe kila mwanapwani amekata kitambulisho na kura, na hiyo kura weke kwa debe. Hii Kenya ijulikane, hakuna squatter, kila mtu ni Mkenya na kila mtu ako na haki, na ile serikali inapigiwa kura ni ile inahakikisha Wakenya wote wanafaulu kwa maisha yao. Tuko pamoja watu hapa Moyeni? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimekuja kuungana na huyu rafiki yangu Konsi Rai. Huyu ni chuma ya zamani na huyu ni mzee, na mnajua mahali pana wazee hapaharibiki nini? Si namna hiyo? Hata sisi vijana namna hii, namna hii lazima tupate wisdom kupitia wazee kama hawa. Kwa hivyo mkifanya uchaguzi, msimalize wazee wote, bakisha moja moja, kama Konsi Rai hapa, mwingine pale. Ndio vijana tukikuwa wengi, tuko na watu wa kuleta ushauri. Ama namna gani? Mnajua nchi mnaweza wacha watu wakimbie mpaka tugonge ukuta.
Lakini kama kuna mzee kama Gonzirai atakwambia wewe Mandago, tafadhali, pole pole, taratibu. Na mimi kama mtu mwenye nataka kukaa kidogo kwa uongozi, lazima nisikize wosia wazee. Ama namna gani watu wa hapa? Na mimi nashukuru mheshimiwa wenu. Unajua mimi nilikuwa mfanyikazi wa TSC, Teacher Service Commission. Mwalimu, hata mimi niko na TSC number 404825. Ile headquarter ni 700 452. Na wakati nilikuwa huku hapa mashule yalikuwa machache. Kupitia huyu mheshimiwa, hii miaka 5 peke yake ameongeza shule 9. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Anachangia masomo ama achangii? Kwa hivyo taendelea kuwa pamoja. Mheshimiwa Spika, nikimaliza, mimi nataka kuomba Deputy County Commissioner na Assistant County Commissioner, nyinyi ni wakilishi wa rais katika sub county ya Kinango na katika sehemu hii. Tunataka mkiwa na nafasi, lazima mueleze raia serikali inafanya kazi gani, kwa sababu nyinyi ndio wawakilishi wa Office of the President katika sub county na katika kijiji. Tukikuja mkutano kama hii na mlete salamu peke yake na hamjasema serikali imefanya nini, nyinyi mnahudumia serikali ya sahi ama mko na plan B? Ama ni aje raia? Nani ndio mwakilishi wa rais katika sub county? Si ni DCC? Nani ndio mwakilishi wa rais katika location? Si ni chief? Nani ndio mwakilishi wa rais katika sub location? Si ni assistant chief? Nani ndio mwakilishi wa rais katika kijiji? Si ni mzee wa mitaa? Lazima waseme sera ya serikali ama wasiseme? Waeleze ama wasieleze? Hawa ni fire, si fire? Na huyu DCC wenu ni rafiki yangu sana. Alitufanyia kazi kule Elgeyo Marakwet. Tulikuwa na matatizo ya mambo ya usalama, mambo ya bunduki kulia. Huyu alikuja akaongelesha watu Kiswahili nyororo, Kiswahili nyembamba, watu wakawacha bunduki. Nimeona sasa amefika hapa na mimi nasikia yeye ni jirani hapa Taita. Mheshimiwa Spika, huyu rafiki yangu ako na shule ya kijiji yake. Tafadhali akiomba tumtembelee kwa sababu ya ile kazi alitufanyia kule Bonde, wacha twende tumsaidie kwa hiyo shule yake. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wakinango hoye! Kinango hoye! Nafikiri dawa ambayo tumeipata leo itatulaza vizuri. Kweli urongo? Tumepata dawa ya kutosha. Nataka niwaambie hivi. Mheshimiwa Spika, karibu sana hapa mahali panaitwa Moyeni. Ni miaka 19, 17 iliyopita wakati nilipokualika hapa kuja kuifungua shule hii. Na baada ya miaka 17 tumeona kwamba urudi tena kuja kutufanyia jambo fulani, na nina sababu zake. Mimi unayoniona hawa watu kuwatolea shukurani ni lazima kwa sababu ya kitu kimoja. Kwa muda wa miaka 25 nimekuwa mbunge kwa ajili ya watu hawa, na cha kuwalipa sina. Nikatafuta kile kizito ambacho naweza nikakifanya, nikasema nikukualika wewe hapa uje uniwekee mkono tu. Natafuta kipindi cha 6 kiingie automatic. Na leo umekanyaga, Gonzirai ni mbunge. Kwa hivyo katika ile timu yako unayokwenda kuapisha 2027, kumbuka kwamba Gonzirai atakuwa nambari 1 kwa sababu ya miaka mingi hapo namba 1. Watu hawa wamenihakikishia. Kwa hivyo sisi watu wa Kinango, nataka niwaulize kwa mara ya mwisho kabla sijamwalika mstahiki gavana. Tulikubaliana kwamba sisi watu wa Kinango na jamii ya watu wa Kwale, rais wetu ni Ruto. Kweli urongo? Kweli urongo? Na tukasema kwamba gavana wetu ni Fatuma Achani. Kweli urongo? Kweli urongo? Na mjumbe wenu ni Gonzirai. Kweli urongo? Kwa kunjinde mdabanyaenye, lakini kazi ni hiyo niliyowaambia. Tumeelewana? Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Spika, nikikwambia karibu hapa, sisi tunahitaji pia kuwa kama watu wengine wa Kenya. Hizi kompyuta twazihitaji kwa wingi hapa, na kama kutakuwa na uwezo tupatie kompyuta, kwa sababu hicho ndio kilio nilichokipata kwa watoto wakati nilipoonyesha ule mti, nikawaambia aliyepanda mti huu ni spika wa bunge la kitaifa, na pale ulipo hivi sasa ndio kivuli katika shule hii. Sasa tutaingia kule ndani nikuonyeshe, kwa sababu huwezi kuondoka bila kuona ule mti. Wananchi, sisi katika bunge la Kenya tuko watu 349 tukiongozwa na spika mmoja. Na leo ameacha kazi zote, ameacha wajumbe wote, amekuja wapi? Ni heshima si heshima? Ni heshima si heshima?
Kama yeye amekuja na ujumbe wa kusema kwamba jameni, mbali na kwamba Gonzirai yuko hapa, lakini mshikilieni Mheshimiwa Ruto. Atakuwa na dhambi yule? Atakuwa na dhambi yule? Hivi mtaniaibisha kwamba wakati kura zikipigwa nipate kwamba hapa debe letu halina kura ya Ruto? Itawezekana kweli? Tumekubaliana. Sasa mimi sitaki kuwa na mazungumzo marefu. Nafasi yangu nilikuwa nimempa Mishi Mboko kwa sababu mna msemo wenu wa Kiduruma mnaosema tumbaku ya mgeni ni kali. Ni gago si gago? Vyo be siku zosi mwishi no tumbaku ya Mishi mwimwe. Lakini haidhuru.
Nilisahau kupatia wewe 100,000 ya shule.
Asante. Haya, ninasema yote haya kwa sababu leo sisi tumebahatika kuwa na hawa wageni kwa ajili ya ile shida ambayo tunataka kwenda kuifanya pale. Mstahiki Mheshimiwa Nani Spika, mimi mwaka huu nilikuwa nimepanga kwamba naenda kuwajengea hawa dormitory nyingine kwa sababu wako congested sana, na hilo jambo ndio naenda kulimalizia ili nihakikishe kwamba wamepata dormitory. Lakini yale mengine ambayo walikuwa wameambiwa na mwalimu mkuu ndio mambo ambayo yalitufanya leo tuwe na hii harambee. Kwa hivyo sitaki niwe na uzungumzi mrefu. Ninajua kwamba nitarudi hapa ndani ya kama wiki mbili tatu zijazo, kwa sababu nafikiri nyote mnajua dhahiri kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya alitupatia basi iko tayari, imefika Mombasa. Na baada ya shughuli za leo nafikiri tutapangana na supplier ili ahakikishe gari yetu iko hapa. Shule ikifunguliwa hapa patamwagika damu, watu watakula mchele, waingie ndani ya basi yao, tukamsalimie Bwana DC. Hiyo ndio kazi ambayo tutaifanya. Ni sawa si sawa? Maanake twaona mabasi ya wenzetu, lakini safari hii tutakuwa na basi yetu wenyewe. Kwa hivyo jitayarisheni. Nataka kumwita kile kigogo changu cha siasa ambacho ndio tegemeo la Mheshimiwa Ruto hapa sehemu, akisema kwamba akishikilia bendera kazi itafanya nini? Itafanyika. Moja. Karibu. Asante. Karibu. Hizi kusoma nguo. Karibu sana. Asante.
CHPs ambao miaka yote walikuwa hawalipwi. Ndani ya uongozi wa Daktari William Samoei Ruto, CHPs nao wanalipwa. Sena ni kazi iendelere, siendelere? Na unajua pia ino uongozi pia nao ati nkupatana chuso, eh? Nkupatana chuso, eh? Sasa cho chuso cha Gonzi Rai, Achani na Ruto. Vinapatana. Vinapatana, tavipatana. Manake barabara yatengenezwa, ukifika hapo Moyeni utaona kuna mulika mwizi hapo Achani ametengeneza. Hapa hapa tulipo ukiangalia pale pana social hall nzuri Achani ametengeneza. Ukiangalia hapo dispensary ipo, kazi inaendelea ama taiendelera? Hapa tulipo tuna kundi la kina mama ambao ndio wanafanya usafi ndani ya Kinango. Wapi kelele ya directors wewe? Mama kazi anafanya haifanyi? Lakini kuna mwingine tu, kuna mwingine tu kwa sababu ya chidzitso. Anakwamba mwanamke mchetu, dera karifanya, dera rinofanya karifanya. Kazi iendelere ama isiendelere? Wapi tutam ya Daktari William Samoei Ruto? Wapi tutam ya mama gavana Achani?
Haya. Kinango hoye! Moyeni hoye! Kinango hoye! Moyeni hoye! Hebu nione tutam ya William Ruto. Ruto aendelee asiendelee? Hebu nione tutam ya Mama Achani. Aendelee asiendelee? Hebu nione long term ya Gonzi Rai. Basi, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula, ambaye ni rafiki yangu, karibu sana hapa Kinango, hapa Kwale. Mustahiki Gavana Mheshimiwa Fatuma Achani, mbunge wetu Bwana Samuel Idi Gonzi Rai, Mheshimiwa Mishi, Mheshimiwa Jackson Mandago, ambaye tulihudumu na yeye vipindi viwili akiwa gavana wa Uasin Gishu na mimi nikiwa gavana hapa, na walimu na wasimamizi wa Moyeni, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tuchukue nafasi hii tu ya kwanza niweze kushukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru sana nyinyi wananchi ambao mmejitokeza siku ya leo. Na pia vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuitikia mwito, kwa sababu tunajua harambee hii ilikuwa na tarehe ya kubadilika, lakini Mheshimiwa Wetang'ula hakuchoka. Kila wakati tukibadilisha, tunabadilisha na yeye. Na leo ndiyo siku ambayo imepangwa na Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Wetang'ula, karibu sana hapa nyumbani, karibu Kinango, karibu Kwale. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kusema kwamba harambee ambayo tunafanya leo ni harambee ya kuongeza umaarufu wa mambo ya elimu na kuongeza kasi kwa hii shule ya Moyeni. Lakini Mheshimiwa William Samoei Ruto amewekeza pakubwa kwa mambo ya elimu katika Jamhuri ya Kenya. Na ndio maana leo kwa mara ya kwanza, wakati mwalimu mkuu amezungumza ile shortage ya walimu, amesema ni watatu ndio shortage. Zamani ungeambiwa walimu 20, kwa sababu Mheshimiwa Ruto ameajiri walimu 100,000 kwa miaka 3. Mheshimiwa Ruto amejenga darasa 23,000 na ameweka bajeti ya bilioni 7 Bilioni 784 billion, bilioni 7 hapo, milioni 700, 784 billion ambayo amewekeza kwa mambo ya elimu, bilioni 784, ambayo kutoka Kenya iumbwe na Mwenyezi Mungu hakujaweza kuwa na hesabu kama hiyo. Hii barabara ilizungumzwa 1978. Hii ya Kinango Kwale Samburu ilikuwa mjadala 1978, ikawa mjadala 1983. Yule rais wa tano ndiyo anajenga hii barabara. Hebu mpigieni makofi William Ruto. Wewe unafikiri 1978 hata mimi nilikuwa namna gani? Si wengine walikuwa chini zaidi? Alafu Ruto ndiyo anatengeneza hiyo barabara. Maneno ya stima, Kinango peke yake inapatiwa stima ambayo ni milioni 709, ambayo Mheshimiwa Longterm anaongoza hapa kupeleka stima kila sehemu. Mambo ya maji pale kwa baraza ya mawaziri, Mheshimiwa Ruto akaidhinisha bilioni zingine 16 na milioni 600 ya Mwache Dam ili mambo ya maji yasambae hapa. Bandari ya Shimoni imekamilika, soko ya Kinango imeanzishwa, nyumba zinajengwa. Si hii ni miradi ambayo tunaweza kuhesabu? Na ndio maana tumesema sisi viongozi wenu, kuanzia magavana, wale wabunge, sisi mawaziri, mwaka ujao hakuna kura itapotea. Kura yote ipigwe kwa William Samoei Ruto. Hapo ndio pwani itapata heshima. Zile sehemu ingine wakisema wana kura milioni 7, hapa tuongeze ifike milioni 4. Ile milioni 2 haitoshi. Na ndio maana tunasema vitambulisho viandikishwe. Yule hana kura achukue kura, mwenye kitambulisho na hana kura achukue kura. Ndio maana tutaunga mkono hiyo program, na nyinyi nawaomba mjitokeze ili tuweze kuhakikisha tunaunga mkono William Samoei Ruto. Mama anaweza hawezi? Si nyinyi ni madirector mko hapa? Si nyinyi ndio madirector? Si Achani aendelee asiendelee? Hawa wengine wanatembea hapa wako na kitu ya kuonyesha? Wako na kitu ya kuonyesha? Wale wanapinga William Ruto wako na kitu ya kuonyesha? Wako na kitu ya kuonyesha? Ama ni porojo peke yake? Si ni fitina peke yake? Na sisi hatuli fitina, tunaangalia miradi ile inafanyika. Kwa hivyo mimi nawashauri mwaka ujao, Mheshimiwa Ruto amelete usawa wa maendeleo, amelete usawa wa utawala. Ndio maana kwa baraza ya mawaziri wa pwani wako hapo. Huyu Mheshimiwa Wetang'ula akiwa speaker wa National Assembly, kule Senate Amason Jeffah Kingi ndiye speaker wa bunge la Seneti, ambaye ni jirani yetu, ni ndugu yetu hapa pwani. Si huyu William Ruto ametufanyia mema? Na anayefanya hisani analipwa nini? Anayefanya hisani analipwa nini? Hebu nione William Ruto tutam, tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Hebu nione tutam ya Mama Achani, aendelee asiendelee? Hebu nione long term ya Gonzirai, aendelee asiendelee? Basi Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana. Tutapeana muda ile chopa ipande juu, alafu nimuite mgeni wa heshima aje hapa. Mungu awabariki, asanteni sana, asante sana.
Aya, Ruto aendelee asiendelee? Hebu nione tutam ya William Ruto. Hebu nione tutam ya William Ruto. Na tutam ya Mama Achani. Na long term ya Gonzi Rai. Unajua kuna jambo muhimu ambayo tunataka kusema. Huyu Mheshimiwa Wetang'ula sio spika wa kwanza. Kuna maspika wamekuweko na hawajaenda nje ya Nairobi. Huyu Mheshimiwa Wetang'ula ni spika maalum ambaye pia anawajali wananchi na ametumwa na rais, na bali na hayo pia rais akanipa ruhusa na mimi nije hapa. Rais anatupenda hatupendi? Si rais anatupenda? Si rais anatupenda? Na Mheshimiwa Wetang'ula ndio mwanzilishi wa hii shule. Yeye ndio alikuja kuanzisha hapa. Mimi nawaomba tumkaribishe Mheshimiwa Wetang'ula kwa namna yake. Tupige yale makofi ya kilo. 1, 2. Karibu. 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 Aya, asante sana, asante sana, asante.
Asante sana. Asante sana ndugu zangu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, ndugu yangu wa miaka mingi, Samuel Gonzi Rai, rafiki yangu Waziri Mvurya, gavana wetu Mama Achani ambaye ametutangulia kwenda kule Mazeras kwenye tunaenda, Mama Mishi Mboko kipenzi, komishona katika bunge, Mheshimiwa Mandago na waheshimiwa wananchi, nimealikwa hapa na mbunge wenu, rafiki yangu wa miaka mingi. Nimejuana na Gonzi Rai kutoka mwaka wa 1987. Ni miaka mingi sana, na tumekuwa marafiki tangu wakati ule. Kwangu kule Bungoma amefika. Huyu Mvurya mwezi jana alikuwa kule kwangu Bungoma kuchapa kazi ya serikali. Kwa hivyo mimi nimekuja kutembelea marafiki. Vile mmeambiwa, mwaka wa 2009 hii shule ikiwa imeanzishwa 2008, tukiwa bunge, Gonzi Rai alinileta hapa nikiwa waziri wa Foreign Affairs. Tukakuja ku officially open this school, nikapanda mti wangu na tukaombewa, tukasema hii shule lazima ikue, isaidie watoto wa hapa na wa Kenya nzima. Hata nimefurahi kufika hapa kwa sababu ya Ukenya wa sisi zote. Hata mwalimu mkuu wa hapa ni msichana kutoka kule kwetu, vile tuliko na walimu kutoka hapa kule kwetu, na hiyo ndiyo Kenya tunataka. Katiba yetu inasema kila Mkenya ana haki ya kumiliki mali na kukaa mahali popote Kenya hii. Ndio sisi kila wakati tunawakemea wale wanasema sisi tunatoka area yetu, hatutaki watu wengine. Watu wengine ni wachache, sisi ni wengi. Hakuna wengi Kenya hii, hakuna wachache Kenya hii. Sisi zote ni Wakenya. Leo nimealikwa hapa kusaidiana na Gonzi Rai kuinua hii shule yetu. Na nimekuja kwa sababu elimu, vile Mama Mishi amesema, ndiye urithi mkubwa tunapatia watoto wetu. Hawa watoto wametuchezea hapa, kati yao kuna madaktari, kuna mawakili, kuna mainjinia, kuna magavana, kuna walimu, Hawa ndio watachukua nafasi ya wale walioko saizi. Lazima tuwape elimu ya kutosha, vifaa za elimu za kutosha. Mtoto akiwa hapa Moeni awe na ile vifaa ziko Star of the Sea kule Mombasa, awe na vifaa yenye iko Alliance kule Nairobi, awe na vifaa zenye ziko kule kwangu skuli ya Kamusinga na shule zingine. Ndio wakifanya mtihani, mtoto wa hapa na wa kule wanafanya mtihani moja. Kama matayarisho haijatosha, wa kule atapita, wa hapa hatapita. Ndio tumekuja kusaidia mbunge wenu ambaye anazungumza elimu, anaota elimu kila wakati tukiwa bunge. Hakosi kuja kwa ofisi yangu. Spika, ndugu yangu, nipigie simu kwa waziri fulani. Spika, ndugu yangu, niongeleshe mtu fulani ili anisaidie kwa watu yangu. Amelia sana hii barabara kutoka kule Kwale kwenda mpaka Mariakani, sasa inaendelea kupigwa lami. Hiyo barabara imeimbwa kutoka tupate uhuru 63, tukazunguka mpaka miaka yote. Ukiangalia stakabadhi za bunge, kila mwaka wabunge wa hapa walikuwa wanalia hiyo barabara. Sasa inatengenezwa kwa sababu ya viongozi mashuhuri wawili, huyu Konzirai wenu na Rais Ruto. Kwa sababu hapo mbeleni ulikuwa kama mbunge ukiuliza kitu naambiwa yes, it will be done when money is available. Kila wakati yes, it will be done when money is available, na hiyo pesa haipatikani. Ukiangalia sasa Kenya mzima, kama soko inajengwa hapa, kwingine inajengwa, barabara inaundwa, kwingine inaundwa, manyumba zinajengwa, kwingine zinajengwa. Kila wakati tukizunguka, na mumeona Rais Ruto akienda everywhere. Hapa Kwale tumeleta hapa Mashujaa Day, tukakuwa na sherehe za kitaifa hapa Kwale kwenu, tukisema ile inafanyika Nairobi lazima ifanyike hapa. Imefanyika kule Bungoma, imefanyika kule Embu, imefanyika mwaka huu tumeenda Wajir kufanya Madaraka Day celebrations. Governor wa Wajir akaongea mpaka damu na machozi kaanza kutiririka. Kwa nini? Akasema zamani sisi tulikuwa tunasema tunatoka Wajir tunaenda Kenya, kwa sababu tulikuwa tumesahauliwa, tumefungiwa. Mambo ya maendeleo tulikuwa tunaisikia tu na kuiona kwa TV. Sasa Wajir ni mji mkuu, iko na lami, iko na maji, iko na kiwanja ndege, na tukamwambia hiyo ndiyo inafanywa everywhere in Kenya. Tukiwa hapa pwani, hapa Kwale, hii ni kaunti moja ambayo ina utajiri wa ajabu wa madini. Tulikuwa hapa na Base Titanium, wale wa Australia wakaitoa, wakaitoa, wakafunga, lakini kuna zingine mingi zaidi, na rais amempa anayesimamia madini ya Kenya mzima, mtoto wenu Ali Hassan Joho, kuangalia ya kwamba Kenya mzima hatuwezi kukubali wageni wanakuja wanachukua mali yetu kutoka ardhini, wanaenda wanatuachia mashimo mashimo. Sasa ni mipango kabambe. Ile pesa inatoka kwa madini, lazima mwenye anamiliki agawie yule aliyelinda hiyo madini, nyinyi wenyewe. Agawie county itengeneze maendeleo ya wananchi, agawie serikali kuu ambaye imelinda hiyo madini, ndiye achukue faida yake aende. Hiyo ndio sheria tumebadilisha sasa. Kwa hivyo hii kaunti ya Kwale kwa miaka 5, 10 ijayo, you will be one of the richest counties in Kenya kwa sababu ya madini yenu. Muko na bahari tunajenga Shimoni, bahari ya uvuvi na biashara zingine ambayo italeta utajiri hapa. Muko na mambo ya utalii ambayo watalii wanakuja wanakaa kwa mahoteli ya kifahari. Mumesikia juzi mtu mmoja mwenye anataka kuwa rais nchi hii anasema watalii wasiingie Kenya. Akisema watalii wasiingie Kenya, anataka kuua uchumi wenu. Na atakuja hapa kuambia tafadhali mnipigie kura. Mtu kama huyo anastahili kupigiwa kura? Anastahili hata kuangaliwa? Huyo ni adui wa wananchi wa Kenya, ni adui wa uchumi wa Kenya. Lazima tushirikiane, tutembee pamoja. Sisi tunatoka kule Ingo.
Wakati ya uhuru 1963, wanasiasa wa pwani na wa kule kwetu waliungana wakitembea pamoja. Ronald Ngala na Masinde Muliro walikuwa marafiki kabisa kabisa. Akakuja mzee kutoka hapa kwenu anaitwa Robert Stanley Matano, akaingia kwa hiyo hiyo kikundi ya Muliro, Moi, Ngala wakitembea pamoja. Kwa hivyo tunahubiri umoja wa wananchi wa Kenya kila mahali tukienda. Tunataka kuona vile rais amesema, hata kama haukumpigia kura, wewe ni Mkenya, unastahili kuangaliwa, unastahili kupigiwa maendeleo. Ndio tukaunda serikali ya broad based. ODM ikaingia, Kenya Kwanza iko hapo, na sasa ukiangalia mbele mambo haionekani vibaya hata kidogo. Kwa hivyo tunawaomba vitu viwili watu wa pwani. Zamani zile ilikuwa mtoto wa hapa akienda kuchukua kadi ya kitambulisho, unaulizwa maswali si maswali. Baba yako ni nani? Babu yako ni nani? Wapi cheti ya shamba? Mlitokea wapi? Hiyo maswali yote imekwisha. Rais amesema kitambulisho inapewa bila malipo, bila masharti. Kila yeyote yule, hata kama tumeoa msichana kutoka hapa Tanzania, akienda kuchukua kipande, hakuna maswali, hakuna masharti, hakuna malipo. Anachukua kipande, ajiandikishe ili aweze kuchagua viongozi wetu. Jambo la pili, ukishapata kipande, ujiandikishe kupiga kura. Kuna mwandishi mmoja wa vitabu alisema, bad leaders are elected by good people who don't vote. Wale ambao mnakaa tu mnasema Gonza amepita tayari na wewe hupigi kura. Huyu alipita tu na kura hupigi, atapita namna gani? Alafu mwingine anakuja anapita, baadaye unasema tumechagua kiongozi mbaya. Tunawaomba kila mmoja wetu awe na jukumu la kuwa mzalendo kwa kuchukua kipande, kujiandikisha kupiga kura. Jambo la tatu, namwombea huyu Gonzi Rai, huyu ndugu yangu. Amekuwa sasa, yeye si mtu ya two term, ni mtu ya long term. Si ndio? Ni kiongozi mzuri, si mzuri? Ni mzuri, si mzuri? Ona, amenileta hapa nikiwa Minister of Foreign Affairs. Amenirudisha nikiwa speaker. Kuja kusaidiana na yeye na sisi zote kusaidia watoto wetu. Huyo ndio kiongozi anastahili kuangaliwa na kusaidiwa. Kwa hivyo mimi nasimama hapo kwa unyenyekevu kuwaomba ndugu zangu wa Moyeni, wa Kinango, wa Kwale. Kama mnapiga kura hapa Kinango, tafadhali huyu Gonzi Rai mnirudishie tuendelee kutembea na yeye. Mtanirudishia? Kwa sababu ukiangalia rekodi yake katika bunge, hakuna hata siku moja ameambiwa na speaker, "You are out of order." Hakuna hata siku moja ameambiwa, "Gonzi Rai, umekosa nidhamu, simama nje, wengine waendelee na kazi." Yeye akiingia ni kuuliza mambo ya Kinango, akiwa na kitu kwenda kwa ofisi ya speaker, kwenda kwa maofisi ya serikali. Huyo ndio mtetezi wa watu waliomchagua. Kuna wengine wanapiga tu kelele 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 kelele, na kwao ukienda kazi haifanyiki. Hata ukiangalia vitabu za CDF, hakuna maswali inaulizwa kama Gonzi Rai hajatumia pesa vizuri ya CDF. Yeye anafanya kazi inayostahili mbunge wa heshima, na tunasimama hapa kumwombea. Nimekuja hapa na Mama Mishi, mumemsikia akiongea, ameongea maneno mazuri sana yenye hata hatutaki kurudia. Mambo ya kuleta Kenya pamoja, mambo ya umoja wetu, mambo ya kupigana na ukabila, mambo ya heshima. Na yeye anatoka tu hapa Likoni. Kama mna marafiki huko, mumuombee yeye pia apewe nafasi yake, tuendelee kufanya kazi. Mambo ya Mvurya sisemi kwa sababu yeye ako ndani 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 ya serikali. Ile kicaucus yenye tunazungumza maneno makubwa makubwa, Mvurya yuko, Joho yuko, Watoto wenu. Tunawaomba muwaombee waendelee kuwa na hekima na kuwakilisha region hii yote, kwa sababu wao wakiwa hapo hawaongei tu maneno ya kichini chini, wanasema hii nchi yetu lazima tuijenge. Ndio mnaona Lamu refinery kubwa, the biggest refinery in the entire eastern region of Africa, inakuja kujengwa hapa kwenu Lamu. Mombasa ndio hiyo, port inafanya kazi. Shimoni ndio hiyo, inatengenezwa. Lamu ndio hiyo, tayari port inafanya kazi. Wapwani, nikirudi Nairobi nikipatana na Rais Ruto nimwambie nini? Nimwambie nini? Nimwambie nini? Nyinyi ni watu wa tutam. Hebu nione tutam, tutam, tutam ya rais wetu. Mwalimu amesema hapa kwamba hii shule inahitaji walimu wengine watatu. Watatu. Siku ile nilikuja hapa 2009, hii shule ilikuwa inahitaji walimu karibu 10 na kitu. Mumeambiwa kwa miaka 3 serikali imeajiri walimu 100,000. Kwa budget ya mwaka huu tumeongeza pesa kuajiri walimu wengine 24,000. Mwalimu, kati ya hao 24, Gonzi Rai hao watatu utapata. Wakuje hapa wasaidie kufundisha watoto wetu ili wao pia waweze kupita na flying colors. Pia mwalimu amezungumza mambo ya computers. Mwalimu, nikiwa hapa nataka kuwatangazia serikali itawajengea computer lab and equip it fully. Gonzi Rai, ukifika Nairobi kuja kwa ofisi ili tutatue hiyo mambo, ili mtoto wa hapa akitaka kusoma mambo ya Amerika anaenda kwa kompyuta anafinya, anaona Amerika wanasoma nini. Akitaka mambo ya Australia anafinya, anaona Australia wanasoma nini. Akisoma mambo ya hesabu anafinya, anaona Uingereza hesabu inafundishwa namna gani, ili hao watoto pia wawe na nafasi ya kubishana na watoto wa dunia mzima, ili waweze kutokea kulinda nchi yetu. Kwa hivyo hapo tutasaidiana, hii kazi itafanyika sawa sawa. Sasa ni kazi yetu kufanya huo mchango, na mimi nawaomba nikimalizia, hii Kenya kuna watu wengi wanaotaka uongozi, na ukiangalia mtu mwenyewe hana sifa. Sifa yake ni nini? Alifukuzwa kazi. Sifa yake ni nini? Anatusi watu. Sifa yake ni nini? Anaongea ukabila. Sifa yake ni nini? Akiongea unaona ana uchungu kwa kila mtu. Mtu kama huyo hawezi linda nchi yetu. Tunahitaji rais ambaye anazunguka nchi mzima kwa mambo ya maendeleo. Rais Ruto akija hapa kufanya kazi, hakuji kunywa pombe, anakuja kufanya kazi ya maendeleo. Kwa hivyo leo Gonzi Rai, hebu njoo tuanze kuchangisha pesa. Ukarimu huanzia nyumbani. Naanza na wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Mheshimiwa Samuel Gonzi Rai. Ana.